Kindiki wakati alikuwa waziri wa Interior akashikana na Rais William Ruto, wakasema watu wa mkoa wa Magharibi, Kaskazini, miaka mingi wameteseka, mulikuwa mnabaguliwa kupewa kitambulisho, unaambiwa uende ukuja sijui na nyanya yako, ukuja na babu yako. Ukija na nyanya na babu, unaambia hawa tumeangalia meno, hii meno inakaa kama sio ya Kenya. Ukiwauliza meno ya Wakenya inakaa namna gani, anakuambia ni nyeupe, hii kidogo sijui ni tumeona iko brown mahali. Ukileta hiyo, ukiosha meno, wanaambia wewe enda ulete shangazi yako. Ukileta shangazi, unaambiwa babu ya babu yako mwenye alikufa kitambo, uende ulete yeye, uambiwe we ni Mkenya. Rais William Ruto na Kithure Kindiki akiwa waziri wa Interior wakasema mtu wako hapa Mandera ni Mkenya kama Mkenya yule mwingine. Ile vetting ilikuwa inafanyiwa, msifanyiwe, mpewe kitambulisho vile mtu wako Kiambu anapewa kitambulisho. Na tukiwaambia two term, hiyo ni two term ya kuondoa ubaguzi wa vetting, muwekwe kama Wakenya wengine. Tuendelee tusiendelee? Rais William Ruto alifanya vizuri kutoa hiyo ubaguzi ile ya vetting wakiwa na huyu Kithure Kindiki. Kindiki ni fire si fire? Noma si noma? Kindiki fire si fire? William Ruto noma si noma? Mimi sitaki kuwa mwingi.